Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Tukio hili limemhusisha mtu mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, lakini pia na walinzi ambao wanalinda katika soko la dhahabu hapa mkoani Geita. Mtu huyu anakadiriwa kuwa na miaka 35 mpaka 40, ni wa kiume. Tukio lilitokea tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2019 majira ya saa 2:30, wakati shughuli zote za siku hiyo hapo zilikuwa zimeshakoma. Kwa eneo hilo lilikuwa limebaki na walinzi. Eneo lile linalindwa na walinzi wa SGA, JKT Suma na polisi, na hawa wote wanabeba silaha, na kwa mazingira hayo ni eneo makini. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ameingia pale kwa nia ya kupora silaha miongoni mwa walinzi hao, na hususan alikuwa ni mlinzi wa SGA, kitendo ambacho niseme hakikuweza kuvumiliwa katika eneo lile la ulinzi, na ukizingatia mazingira yenyewe. Kwa hiyo katika purukushani hizo za kutaka kumthibiti huyu mtu ilishindikana, aliweza kukurupuka, na ndipo katika kumthibiti zaidi sasa onyo lilitolewa. Onyo nalo lizungumzia ni kwamba askari wetu waliweza kutoa onyo kwa kupiga risasi hewani, lakini huyu mtu hakuweza pia kutii lile onyo, alizidi kutokomea. Ndipo katika harakati hizo risasi moja iliweza kumjeruhi huyu mtu, na askari wetu waliweza kufanikiwa kumdhibiti, kumkamata na kumdhibiti. Kwa hiyo akiwa amejeruhiwa na akiwa anapelekwa hospitalini, kutokana na majeraha aliyokuwa ameipata, aliweza kupoteza maisha. Tunapeleleza kwa karibu sana hili tukio ili tuweze kujua pamoja na mambo mengine mazingira ya tukio, kwa maana ya huyu mtu iwapo alikuwa na washiriki. Tokeo kwenye Nyawilimilwa. Hili ni tukio la kubaka, na mwathirika katika tukio hili, kwa maana kwamba ndiyo mlalamikaji, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kongobale. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 na ni mkazi wa huko Nyawilimilwa. Tukio hili lilitokea muda mrefu kidogo, na mtashangaa kwamba ni la muda mrefu, kwa nini linazungumziwa leo? Hili ni kutokana na mazingira yenyewe na asili ya tukio jinsi lilivyotujia kwenye maeneo yetu ya kazi. Tukio lilitokea tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Ilikuwa ni majira ya saa 5 maeneo ya Nyawilimilwa. Mwathirika na tukio hili, kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali kwamba ni mwanafunzi, lakini siku hiyo alikuwa ametumwa na wazazi kwenda kuhamia ndege kwenye shamba lao la mpunga. Akiwa pale, tukia mtu mmoja ambaye anaitwa Simon Kesi. Huyu ni Msukuma mwenye umri wa miaka 22 na ni mkazi wa Nyawilimilwa. Na katika mazingira hayo alimfuata huyu binti kwa kisingizio kwamba anamuomba maji ya kunywa, na kisha kumkamata kwa nguvu, na ndipo alipoweza kumwingilia. Kitendo hicho mwanafunzi huyu hakuweza kukitolea taarifa mahali popote. Na nini kilichomfanya asitoe taarifa? Nadhani mazingira ya ile utoto, lakini pia namna anavyokaa katika jamii, namna anavyokaa katika familia, na kuzingatia kwamba huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo alikuwa anaendelea tu na masomo. Ilipofika tarehe 7, ilikuwa tarehe 7, tarehe 6, no, ilipofika tarehe 6, uongozi wa shule ya msingi ya Kongobari uliamua kuwachukua watoto wa kike wa darasa la 5, la 6 na la 7 kuwapima. Katika zoezi hilo ndipo huyu binti alipoweza kugundulika kwamba alikuwa ni mjamzito. Haijaweza kufahamika mara moja kama alikuwa ameingiliwa mara ngapi, lakini tukio na maelezo ya tukio ni kama hayo. Lakini tulipopata taarifa sisi ilibidi tulifuatilie hili tukio kwa karibu, na katika upelelezi wetu tulibaini huyo mtuhumiwa kwamba ndiye anayetuhumiwa katika tukio zima hili. Kwa hiyo amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi unaendelea, na hatua ya shauri ilipofikia jalada liko kwa wakili wa serikali ili sasa naye aweze kuja na maamuzi, ili kama kuna kitu chochote kinachomuunganisha mtuhumiwa.
Subscribe MCL Digital.